Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Mwanahasbirio ni kifo cha mtoto wa Davido, ni kifo ambacho kimemtouch sana, yani kimemgusa vibaya sana Alikiba, na ameweza kutumia pia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram kuweza kuandika na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameumizwa na amehuzunishwa na kifo hicho. Kwa kutumia ukurasa mama zaidi wa mtandao ule wa Twitter, Alikiba ameweza kutweet na kuandika ujumbe mzito ambao nadhani wote waliopata nafasi ya kuweza kukutana nao basi walikuwa na jambo la kuzungumza mara baada ya kuweza kukutana na kile ambacho alikuwa amekiandika. Alikiba ameweza kushare na sisi jumbe yenye urefu kidogo inayoelezea masikitiko yake kwa kile ambacho kimejitokeza. Niko hapa kukusomea kile ambacho amekiandika ili uweze kuwa sehemu ya Has_billion na kutambua nini ambacho kinaendelea. Lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wale ambao ni mara yao ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hawajasubscribe. Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikakusomee moja kwa moja vile ambavyo vimeandikwa na Alikiba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Alikiba ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa lugha ya Kiingereza, baadaye tutaurudisha kwa lugha ya Kiswahili mara baada ya kuweza kusoma mimi pamoja na wewe. Ameandika, "The heaviest coffins are the small ones. May Allah give you all the strength to Davido and his family. Being a father is an unexplainable blessing, and losing a child is an unbearable pain that no one should ever experience in their lives." Alikiba aliendelea kwa kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambapo aliandika kwamba "My family and I, including your Tanzanian fans, we are extending our deepest condolences and prayers at Davido." Ambapo kwa lugha ya Kiingereza, kwa wale ambao nadhani mmeielewa, tukirudisha kwa lugha ya Kiswahili ili wote pia tuweze kukaa sawa, maneno haya tuna uwezo wa kuyatafasiri kama ifuatavyo. Wanasema siku zote jeneza dogo ndo jeneza lililozito zaidi. Mwenyezi Mungu akutie nguvu wewe pamoja na familia yako. Kuwa baba ni jambo ambalo halielezeki, ni zaidi ya baraka, na kumpoteza mtoto ni jambo ambalo halivumiliki, ni maumivu yasiyovumilika. Ni maumivu yasiyovumilika ambayo mtu hapaswi kukutana nayo. Hakika mimi na familia yangu, tukiwajumuisha pia wale wa Tanzania wanaokushabikia, hakika tunazituma pole kwa wewe pamoja na familia yako, na tunawaombea pia. Mimi kazi yangu ni kukusomea yale ambayo yanaendelea, na Alikiba amefanya hivyo kwa ajili ya Davido. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye alitoa na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametoa. Jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani sisi kwanza mteja kama yeye, mteja wa yeye wa Mafufu si hatumtaki. Yaani unajua nikwambie kitu? Yaani kwanza mtu ambaye anaitwa mteja yeye kama yeye, huyo mtu ambaye umemtaja wewe, ambaye unafikiria wateja, kwa sababu kuna wateja ambao na kuna wako wasanii ambaye unaweza ukasema wanakuja wakaja kununua gari.
Kwani Kigoma wanachagua wateja kwamba Jimmy Mafufu hawezi kununua gari hapa?
Tunachagua wateja, yani hatuchagui. Mteja yote anaweza akaja katika ofisi yetu, lakini mteja ambaye mnamtaja nyinyi hatutaki aje katika ofisi yetu.
Ana kasoro gani sasa?
Ana kasoro mbaya, kwani kasoro zake usijui?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Eh?
Ndio hizo ambazo ulizipost kwenye Instagram.
Kwani kitu gani ambacho kinafichika? Kwa sababu mimi naweza nikasema huyo okay, labda ngoja nikwambie kitu kimoja. Roja. Kasoro zake hamzijui.
Ah, hebu tuambie sasa.
Niwaambie nini? Kwa sababu kila kitu kiko wazi. Unajua kuna vitu ambavyo havi make sense.
Lakini mbona alisema wewe hakujui?
Yaani angoja mimi nani anamjua mwenzake? Anijui mimi wakati nina ushahidi. Sasa hivi anatuma hadi message. Simu yangu iko wapi? Anatuma message. Eh? Nina ushahidi wa message za Jini Mafufu ambazo anatuma message aniombe mimi msamaha. Alisema anawatuma waandishi wa habari, anamleta anatuma waandishi wa habari, anamtuma mwanasheria.
Hebu tuonyeshe.
Mwanasheria yupi ambaye alomtuma? Sijamuona mimi mwanasheria mpaka sasa hivi. Mimi zaidi ambaye mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta huyo mtu. Huyo Mafufu. Umenielewa? Huyo ndio, yani mwanasheria wangu mimi ndo anamtafuta Mafufu, lakini Mafufu yeye kama yeye sijawahi, hajawahi kumtuma huyo mwanasheria wake, hajawahi kumtuma Siki Sebenzo, haje kunitafuta mimi. Ananitafuta kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila kitu. Nataka niwaonyeshe message moja ya Mafufu. Moja tu.
Na alisema pale yule alikuwa yeye, alikuwa pale.
Yaani hakuwa yeye kivipi? Sikiza nikwambie, ujauzito huu nilokuwa nao mpaka leo tarehe 5, mpaka tarehe 5 unatimiza miezi hii. Nilikuwa na mahusiano naye miezi 8. Ndani ya miezi 8 amenipa ujauzito, anakimbia anaingilia Kariakoo, anatokea Jangwa Sua, akitokea Jangwa Sua anaenda Mabwepande, akitoka Mabwepande anatokea kwa waandishi wa habari kuja kukaa na mimba inahusu.
Masha, pengine tuonyeshe message.
Alafu kengine, ngoja kwanza nimalize kuongea. Nataka niongee na nyinyi waandishi wa habari. Hii issue isije mkaona kama, yani unajua kuna watu ambao wanatuma message, unakuta mtu anakuambia, anakuja DM, ana comment anakuambia kwamba ni kiki.
Tuweke wazi.
Mimi siwezi kufanya kiki. Umeelewa? Nikifanyaga kiki siku hiyo hiyo asubuhi tu, usiku tu naenda kuongea na waandishi wa habari. Hii issue iko serious. Na kama mimi muongo, mimba itakuwa mtaiona. Unajua njia za mtu muongo ni fupi, unajua eh? Kwa sababu yani mimi hawezi akanishawishi mimi nitoe mimba. Hata siku hii haba ndani ya silani sitoi mimba. Na yeye ambaye anakataa. Yani anasema yeye mimi anijui. Nina video zake ambazo za utupu pia naweza nikazitoa.
Unasema?
Tigo Pesa tunaenda kuandika. Si mmesema Mafufu anijui?
Ila yule ni mchungaji.
Kwanza tunakuja kabisa hapa Tigo Pesa tunaandika Mafufu. Huyo jamani, hii ni Tigo Pesa naandika. Naandika Tigo Pesa hapa. Inakuja hapa, hii ni nani? Hii hapa. Mafufu tunamtaka huyu hapa, huyu muamala wa Mafufu ni tarehe 20 na ngapi? Huyu ambaye anasema mimi anijui na hii namba ni ya kwake. Je, nimeedit muamala? Nimeedit muamala?
Onyesha kwenye kamera hapo Masha.
Hii ni nini?
Ilikuwa tarehe 24.
Hii tarehe 24. Umeelewa? Nilivyotoka kwa Diva Mafufu alituma message. Alituma muamala, hajaongea, hajafanya chochote. Na anawatuma watu, anasumbua. Anawapigaje watu wangu wa karibu? Kutaka tu mambo yaishi. Sasa kwa taarifa yako, mtoto hutompata na mwanangu sitamuita jina lako. Na nitamlea na Mungu atakulani, mtoto litatoka sura kama la kwako. Tuone utachomokea wapi? Kwa sababu ni damu yako. Si unanielewa huko ulipo?
Masha. Masha. Labda kuzaa na Mafufu ilikuwa planned au ilitokea tu kama bahati?
Ni bahati mbaya. Yaani mimi mwenyewe sijaitaka hiyo nani yenyewe. Ila nitafanyaje mwanangu nakutaka? Nitamzaa na sitatoa mimba. Na yeye kama anasema, maana mwanasheria wangu ndo anampigia yeye simu toka alimuona mwanasheria wangu anamtafuta Mafufu. Alichokuja kukifanya, alivyokuwa hampumbavu maamuma kichwani. Manake Mafufu atachagua yeye kama tunazika hapa hapa au tunasafirisha kupeleka Bagamoyo. Yaani hii kama tajiri tudani, bandika bandua. Lakini mtoto atoki.
Masha bado anampenda Mafufu?
Sijawahi kumpenda. Nimpende wa nini? Unajua mimi nilitembea naye bahati mbaya sababu ni vile tu alivyokuwa ananionga, ananilipia kodi, ananipa hela. Kweli kiukweli siwezi kukataa. Ni mtu ambaye alikuwa ananionga, ananipa hela, anafanya nini? Lakini hata pia alivyoondoka yeye, mimi nalipiwa na Diamond ananilipia kodi. Yaani mimi hapa Diamond ananilipia kodi.
Mbona ueleweki sasa? Mara Mafufu, mara Diamond.
Mafufu alilipa tulivyokuwa tuko wapenzi moto moto. Sijui unanielewa? Toka yeye alivyoacha mambo ya kulipa kodi, nilikuwa nalipiwa kodi na Diamond na message hapa za Bigi ninazo, nataka nitoe pia.
Hebu story.
Maanake tukiwa tunalipiwa kodi au mnataka tutoe? Kama mko tayari naweza nikawaonyesha, sina mambo ya ubabaifu. Yaani mambo ya uongo ya nini? Kwa hiyo yeye sasa kama alikimbia yeye kulipa kodi, nataka mumtaarifu, niliambiwa wapo, sikuambiwa hayupo. Atatokea mwingine atakuja kulea mimba. Kama Diamond alitokea kuja kunistiri.
Mambo ya Kamongo yale uongo.
Kamongo ulimfanya nini Kamongo?
Na ndo niko hapa. Mimba itakuwa upo. Kama uliweza kulipia matapishi niliyatapika, basi atatokea mwingine atalipia matapishi, lakini hatutoi. Na hivyo vihuduma vyako vya 1500 tunaomba vitume kwa wakati, tunavitaka pia. Na wale watu
Wachi hela.
Kiasi cha mwisho shilingi ngapi alikupa Juma?
Vipi kwenye huduma Mafufu uko vizuri?
Mara mwisho alitumia shilingi ngapi? Mara mwisho
Kuhudumia.
mara mwisho nilitumia kama milioni 2.
Yeye.
Alitumia milioni 2.
Lakini kila linavyozidi kwenda naona kama vile huduma inazidi kushuka. Nataka mimi sina shida, nikwambie Mafufu, sina shida ya kupokea simu yako.
Hiyo milioni 2 alikupa ya nini? Kwa ajili gani?
Acha kuwatafuta ndugu zangu, ulishanikana basi acha mambo yaende hivyo hivyo.
Ya mwisho alikutumia shilingi ngapi Masha?
150,000. Niambie.
Kutoka milioni 2.
Kutoka milioni 2 ameshuka mpaka 150,000. Hapo kuna mchati jamani, au kuna mbabaifu?
Kwani matumizi yako kwa mwezi shilingi ngapi?
Kwa hiyo
Kwa mwezi mimi natumia milioni 6.
Kwa anatengeneza
hatujaelewa Masha.
Kwa mwezi, kwa sababu mimi kwa siku Zuchu ananipa milioni. Kwa siku hii na miamala ya Zuchu hapa naweza pia nikaiandika. Maana sitaki mambo ya ubabaifu.
Kwa kazi gani? Zuchu anakupa kwa kazi gani labda?
Hii, kwani huoni kazi ninayofanya? Kazi yangu hii ya uchawa. Oya. Yaani mimi ni chawa hatari, chawa wa kike. Ushawahi kuona kuna chawa wa kike hapa Tanzania? Mimi ni namba 1. Kuna Baba Levo wa kiume, kuna Mwijaku, kuna H baba baba baba. Alafu kuna Manyonyo.
Don dada.
Don dada mwenyewe, yani chawa wa kike nilojitegemea.
Kwa hiyo Jimmy ni mchati.
Sina shida, naishi vizuri.
Masha.
Na Zuchu ananipa kila kitu. Kila siku napewa milioni. Na Zuchu.
Okay, sawa. Jimmy kwa hiyo ni mchati.
Ni mchati, mimi alikuwa mchati wangu. Mara kwanza Jimmy alini approach, yani kwanza alikuwa anani yani sijui nisemeje. Unajua kuna vitu vingine unajua nachoka. Alinitaka mimi yeye, nilikuwa alijifanya ananiambia, "Oh, nataka ujue hatia, sijui hatia nini," katika tamthilia yake ya nani ya kuigiza. Dada yako unapenda mambo ya kuigiza, si ndio? Nikaona mchati ndio huyu. Bibi kama mimi.
Pengine cha kike.
Ah, we, mbona niliyakanyaga? Hey.
Kama Mandonga.
Maana yake nimetoka, nimeacha kukanyaga matope, nimeenda kukanyaga dimbwi la maji, nimezimia. Nimeteketea, nimebaki uso. Ndio alichonikuta kwa Mafufu. Maana yake yeye alijifanya ananiigizia, naenda kule tumeshuti hadi demo. Mama mapenzi yamezidi kwenye demo. Hata bado tamthilia haija nani, haijakubaliwa Azam, mapenzi yamenoga. Mara mwisho wa siku ananiambia mke wangu haina haja ya kushuti, sijui nini.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.